Mapenzi ya Mungu ni watu wakaweze kuokolewa.
Wendi wa Ngai nĩ andũ mabonoke.
Mungu ni mmoja, mpatanishi ni mmoja wa Mungu na wanadamu, Kristo Yesu mwanadamu.
Ngai nĩ ũmwe, mũtũnyitithania nĩ ũmwe gatagatĩ ka Ngai na mũndũ, Jesu Kristo mũndũ wa thĩ.
Haleluya.
Amen.
Inaendelea kusema
Maandĩko makathiĩ na mbere na kuga
huyu ndiye aliyejitolea ili akaweze kuleta ukombozi kwa watu wote.
ũyũ nĩwe erutire nĩgetha arete ũhonokio wa andũ mothe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani agocwo.
Na ukombozi hawezi fanyika kwa njia nyingine kama sio kupitia mpatanishi.
Ũhonokio ũtingĩũka na njĩra ĩngĩ kĩhote kũhĩtũkĩra Kristo.
Kwa nini tumeambiwa mpatanishi ni mmoja na tumeambiwa ni Yesu Kristo mwanadamu?
Twĩrĩtwo mũtũnyitithania nĩ ũmwe nĩkĩ? Na tũkerwo nĩ Jesu mũndũ,
Ni kwa sababu ni mwanadamu alitenda dhambi na Mungu ni wa haki, na alikuwa amesema ukikula tunda hili hakika utakufa.
nĩ tondũ nĩ mũndũ ebirie na Ngai nĩ wa kĩboto na ariugĩte waria itunda rĩrĩ ndĩkogũkua.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Amen.
Ili upatanisho ukaweze kurejeshwa, ni lazima Yesu angezaliwa kama mwanadamu.
Nĩgetha kũnyitithanio gũcokio no nginya Jesu angĩaciarirwo ta mũndũ,
Ni lazima Yesu angezaliwa kama mwanadamu.
no nginya angĩaciarirwo ta mũndũ, na nĩkĩo twĩrĩtwe mũtũnyitithania nĩ ũmwe, Jesu Kristo.
Na ndio sababu tumeambiwa mpatanishi ni mmoja, Kristo Yesu mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha tuangalie Waebrania 2 na mstari wa 14.
Aibirania 2:14 maandĩko makoiga
Maandiko inasema kama vile watoto wanashiriki katika mwili na damu,
o ta ũrĩa andũ makoragwo mwĩrĩ-inĩ na nyama,
hivyo hivyo ndivyo Yesu alishiriki ubinadamu, ili katika kifo chake akamshinda Ibilisi ambaye ako na mamlaka ya kifo.
ũguo noguo Jesu akorirwo mwĩrĩ-inĩ nĩgetha kũhĩtũkĩra gĩkuũ gĩake acinde mũcukani ũrĩa nĩwe na hinya wa gĩkuũ.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Amen.
Tumesema yeyote ambaye amezaliwa na Adamu amezaliwa akiwa mwenye dhambi, na mwenye dhambi yoyote huyo amekufa, anatawaliwa na shetani.
Tuga ũrĩa wothe aciarĩtwo nĩ mũndũ aciarirwe mwĩhia, na mwĩhia wothe ũcio nĩ akuĩte na mũtũrĩre wake ũrathamakwo nĩ ngoma
Shetani ambaye ni ana mamlaka ya kifo.
ũrĩa nĩwe na hinya wa gĩkuũ.
Lakini ili mwenye mamlaka ya kifo akaweze kushindwa,
No nĩgetha ũrĩa na hinya wa gĩkuũ atorwe, maandĩko makoiga
maandiko imesema Yesu alishiriki katika ubinadamu.
Jesu agĩũka mwĩrĩ-inĩ,
Yesu alishiriki katika ubinadamu ili katika kifo chake ikaweze kuonekana mwanadamu amekufa.
Jesu agĩũka mwĩrĩ-inĩ nĩgetha kũhĩtũkĩra gĩkuũ gĩake kuoneke mũndũ nĩ akua.
Mwanadamu anastahili kukufa kwa sababu ya dhambi.
Mũndũ abatiĩ gũkua nĩ ũndũ wa mehia.
Warumi 6 mstari wa 23.
Aroma 6:23,
Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩa Ngai nĩ muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Jesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani agocwe.
Mwanadamu ametenda dhambi, anastahili kukufa.
Mũndũ nĩ ebĩtie ndabatiĩ gũkua.
Haleluya.
Amen.
Na sababu mwanadamu anastahili kukufa, Yesu amezaliwa kama mwanadamu.
Na nĩ tondũ abatiĩ gũkua, Jesu aciarĩtwo ta mũndũ,
Yesu amezaliwa kama mwanadamu ili katika kifo chake,
aciarĩtwo ta mũndũ nĩgetha kũhĩtũkĩra gĩkuũ gĩake.
jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nataka uelewe hapa kabisa.
Ndĩrenda ũtaũkwo wega,
Nataka uelewe hapa kabisa.
ndĩrenda ũnyite wega.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mwathani agocwe.
Wacha nikupeleke